Serikali kupitia Wakala wa Nishati Vijijini REA imeanza usambazaji wa majiko ya gesi ya kilo 6 kwa bei ya ruzuku wilayani Longido mkoani Arusha, ikiwa ni utekelezaji wa mkakati wa kitaifa wa matumizi ya nishati safi ya kupikia 2024 hadi 2034. Hayo yameelezwa Disemba 3, 2024 wilayani Longido na mhandisi wa miradi wa REA Calvin Tarimo wakati wa mkutano wa mbunge wa jimbo la Longido na naibu waziri wa madini Mheshimiwa Daktari Steven Kiruswa na kuelezea utekelezwaji wa miradi mbalimbali ya serikali wilayani humo. Mhandisi wa Tarimo amesema Wakala wa Nishati Vijijini unalo jukumu la kuhakikisha Watanzania wanaachana na matumizi ya nishati isiyo safi na salama kama ambavyo imeelekezwa katika mkakati wa matumizi ya nishati safi ya kupikia. Wakizungumza kwa nyakati tofauti, wananchi wa Longido wamepongeza jitihada za serikali za kuwasambazia nishati safi ya kupikia ambayo wamesema ni hatua nzuri ya kulinda afya zao na mazingira kwa ujumla. Wakala wa Nishati Vijijini inaendelea kutekeleza mikakati wa matumizi ya nishati safi ya kupikia kwa lengo la kuhakikisha ifikapo mwaka 2030 asilimia 80 ya wananchi wawe wameachana na matumizi ya nishati zisizo safi na salama. Hii ni News Update Media, mimi ni Gladness Joseph.
Kwa majina naitwa Mhandisi Kevin Tarimo, natoka Wakala wa Nishati Vijijini REA. Siku hii ya leo nipo hapa wilayani Longido kuutambulisha mradi wetu wa ugawaji mitungi kwa bei ya ruzuku. Mitungi iliyosimama nyuma yenu hapa itagawiwa kwa bei ya ruzuku na mwananchi atalipia kwa gharama ya 50% tu, kwa maana ya kwamba mwananchi atalipia kwa gharama ya shilingi 20,825 na 50% iliyobaki ambayo ni 20,825 italipwa na serikali. Lakini nipende kutupia nafasi hii pia kuwakumbushia kwamba pamoja na jitihada hizi zinazofanyika, kuna jitihada nyingine endelevu nyingi zinazoendelea kutekelezwa na serikali yetu, hasa kupitia serikali yetu ya Rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Moja kati ya miradi ambayo inaendelea kutekelezwa, tumesikia humu ndani katika mkutano huu wa mkuu wa wilaya kwamba miradi ya umeme imetekelezwa na imefikika katika vijiji vyote mkoani huu, vijiji vyote wilayani humu ambavyo ni vijiji 21. Sasa nipende kutumia rai hii kuwasihi wananchi hasa waishio wilayani Longido kwamba matumizi ya umeme huu sio kwa ajili ya taa tu. Umeme huu unapaswa kutumia kwa ajili ya shughuli nyingine za uzalishaji mali na kujengea kipato kwa mwananchi mmoja mmoja kuanzia ngazi ya familia mpaka ngazi ya taifa. Lakini pamoja na hayo, nipende kuwasihi kwamba matumizi ya umeme pia ni matumizi fasaha na mbadala kwa ajili ya matumizi ya kutumia kwa ajili ya kupikia. Kwa hiyo umeme huu ambao upo umefika katika vijiji vyote, nipende kuwasisitiza wananchi kuwa watumie umeme huu kwa ajili ya matumizi pia ya kupikia. Na jitihada hizi zinafanyika kwa ajili ya kupambana na ongezeko la uharibifu au athari za kimazingira ambazo zinaendelea nchini kwetu, lakini pia kupambana pia na athari mbalimbali za kiafya ambazo zinatokana na matumizi ambayo sio salama ya matumizi ya nishati ambazo sio salama kwa matumizi ya kupikia.
Tunamshukuru sana mama wetu Samia Suluhu Hassan kuweza kujali wananchi, hasa sisi wa chini, sana sana kwa wakina mama, maana yeye ni mama, anajua changamoto ambayo mama anakutana nazo hasa kwenye masuala ya nishati. Kwa hiyo tunaona ametupunguzia makali ya maisha, ametuletea nishati mbadala ambayo pia kwa ruzuku, kwamba badala mwananchi alipie kiasi cha shilingi 45 ambayo ndio bei elekezi, basi ametusaidia tunapata kwa kiasi cha shilingi 20,800. Anajua hali ya wananchi wake kwamba ni ngumu sana kuweza kumudu gharama hizo, lakini kwa vile ni mama ambaye anajua hali ya wananchi wake, ametuletea kwa bei ya chini ambayo inaitwa bei ya ruzuku.
Madukani unaopata kwa zaidi ya 45,000, lakini leo unaweza ukapata kwa bei ya shilingi 20,800. Kwa kweli tunashukuru sana serikali kwa kuwajali wananchi wake, na sisi tunamwahidi Mheshimiwa Rais kwamba tutaendelea kutumia nishati safi ili kuweza kuepusha ukataji wa miti na uharibifu wa mazingira.
Nimepata mafunzo kutoka kwa wakala wa REA kwa kutufundisha kwamba tuna majiko ambayo yanaweza kutusaidia kwa kutuepusha ile moshi, maana sisi tunatumia majiko ya moshi na pia tunatumia ukataji mwingi wa miti.
Tunakata kuni, wengine tunaota moto wakati wa baridi. Kwa hiyo leo tumepata elimu kwamba kuna majiko ambayo yanatupunguzia uotaji wa moto pia na ukataji pia wa miti, maana siku hizi ukataji wa miti ni mkubwa sana, tunakata miti kwa wingi sana, ambayo imetupelekea kupata ukame sana. Siku hizi tuna ukame sana pale tunapoishi kwa sababu mvua hainyeshi tena, na ukijaribu kuotesha hata miti, miti hayaoti kwa sababu mvua hainyeshi.
Na mimi ni mshiriki kwa kumpongeza mama yetu Rais Samia Suluhu Hassan kwa kazi anayotufanyia Watanzania kwa ujumla, kwa kutudhamini sisi wamama na kuelekeza kampuni ya REA kupata nishati nzuri ya kupikia ili tupate kuwa na afya njema, kuepuka na magonjwa yanayopatikana na moshi. Shukurani zangu kwa Mama Samia kwa kazi kwa ujumla anayotufanyia Watanzania.